Naomba nirudie tena, tunaenda kufanya mikutano Ngorongoro na Watanzania raia wa nchi hii ambao wana haki zote za raia wa nchi hii. Ngorongoro sio wafungwa, Ngorongoro sio gereza, Ngorongoro sio kambi ya jeshi. Hawana sababu yoyote ya kutuzuia kwenda Ngorongoro, na kwa sababu hiyo aidha watatuchukua hapa wakatufunge au hatutaondoka hapa mpaka tuende Ngorongoro. Ujumbe wangu ni huo, na naomba msambaze kama inawezekana.
Leta gari, funga barabara. Leta gari hivi.
Yaani ni hivi, tunakaa barabarani na waambia leo. Tukae, hatoki mtu. Hatoki mtu. Nchi yetu. Hatoki mtu. Nchi yetu. Hatoki mtu. Tukae.
We. Wewe. Huyu anatafuta shari huyu.
Kama mtu hana shughuli hapa, aidha akae chini au aondoke. Hapa ondoke, vinginevyo kaa chini. Ni hivi hapana. Kama unatuashua kwamba tunakwenda Ngorongoro, tunafungua njia sasa hivi tunaelekea hivi, hiyo tu. Vinginevyo tufunge au tupige na mabunduki.
Hatuhitaji sisi.
Basi tuambie tunaenda Ngorongoro.
Sisi tuko na nia kila wakati hapa.
Ndio nasema
Yaani leo ni tarehe ambayo ni mbaya mpaka tugombane leo sisi na
tuambie tunakwenda Ngorongoro au hatuendi. Hicho tu. Hicho tu. Kama hatuendi tutakaa hapa. Na wewe una nguvu za kufanya kuumiza watu, kupiga watu risasi, ili mje mseme walikuwa wanapigana na polisi au walikuwa wanarusha, kama mnavyo miaka yote. Mlimleta mpaka yule jamaa alikuwa kikosi kazi, yule rasta yule. Vikosi watesa watu hao. Sasa
Haya.
kwa hiyo
Tulieni jamani. Naongea na watu wakubwa sasa. Tumekuja kwa utaratibu.
afande, utaratibu uko hivi. Utaratibu uko hivi. Tunataka twende Ngorongoro. Tutafungua barabara sasa hivi. Hicho tu. Sawa sawa.
Ili
Sawa sawa.
hatuhitaji.
Jamani, tusikilizane hapa tunapokuwa na kiongozi.
Kama kila mtu anazungumza manake itakuwa zogo. Unaelewana? Kama kila mtu anazungumza, hiyo sasa ni kilabu cha pombe.
Ikitokezea mara pili kuzungumza tena, anazungumza Mheshimiwa Lissu peke yake.
Mheshimiwa, cha kukukumbusha tu ni kwamba wakituruhusu watuachie na simu zetu.
Wakituzuia sio tunakaa barabarani.